Ni kanisa la Kikatoliki Machakos ambapo maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali walikusanyika na kumshukuru Mungu kwa kuwalinda.
Leo hii tuko katika kanisa ya Katoliki ambao inaitwa St. Lourdes. Madhumuni ya siku ya leo ni kwamba tuko na vikosi vya Disciplined Services ambao wamekuja hapa siku ya leo kushukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 2 ambao Mungu amewalinda. Hii ni jambo ambalo linafanyika kila mwaka, lakini imechukua muda wa miaka 2 kwa sababu ya COVID.
Ibada hiyo ikiongozwa na askofu wa kanisa hilo Norman King'oo ilishirikisha maafisa kutoka kaunti za Machakos, Kitui na Makueni, Kajiado na Machakos ambao walimshukuru Mungu kwa kuwalinda kwani kazi yao ina changamoto nyingi.
Inashirikisha vikosi vyetu wa Kenya Police, APS, Prisons, NYS, KWS wote na DCI wote wamejumulishwa, na tuko hapa na counties mbalimbali, yani region, lower region, tukianzia Kitui County, Makueni County, Kajiado County na Machakos County ambao ni host siku ya leo.
Kamishna wa kaunti ya Machakos John Odengo amesisitiza umuhimu wa maombi kwa maafisa wa polisi akisema kwamba ni Roho Mtakatifu huwa anawalinda wakiwa kwenye kazi yao ambayo inaweza kusababisha majeraha mbalimbali na hata vifo.
Na shukuru Bishop ya Catholic la kanisa hili ambao tuko ya Machakos kwa ku preside over the mass ambao imeendelea vizuri na tumepata chakula cha kiroho ambao itaimarisha kasi yetu ya polisi iendelee vizuri.
Huku visa vya maafisa kujitoa uhai zikiendelea kuripotiwa kila uchao, Kamishna John Odengo amesisitiza kuwa maafisa wa polisi ni binadamu kama wengine na kuwa wanapitia changamoto mbalimbali na hiyo ni vyema waweze kupokea usaidizi unaohitajika.
Shida imekabili watu wengi. Kuna social issues kwa kila familia. Tuwezi kusema ya kwamba kama sio polisi wanapata nafasi mzuri. Watu wote wako na changamoto, na ya polisi ndi inajulikana sana, lakini nataka kuambia kwamba hata wale ambao ni raia wamesongwa na mawazo mengi, na watu wanaona ya kwamba nafasi ya kuishi imekuwa shida sana.
Norman King'oo aliongoza ibada hiyo akiwataka maafisa kuweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu na kuomba kila wakati. Dennis Mwendwa, Undugu TV.